Kamera yupo Damas Kunju kuashiria kwamba kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Karibu sana kunako mazungumzo yetu mimi na Nabii Morris Ernest kwa siku ya leo.
Naitwa Nabii Morris Ernest. Napenda nikusalimu katika jina la Bwana Mungu wa majeshi. Nia yangu kubwa ni kuzungumza na wewe kwa ajili ya mkesha mkubwa ambao tumeuandaa wa mwaka 2023, ambao mkesha huu si mkesha wa kawaida. Pia tutakuwa na chai ambayo tutaitumia pale kwenye mkesha huo. Mkesha wetu huo unahusiana na namna ambavyo unatakiwa kuvuka mwaka ili kuingia kwenye mwaka wa matunda ambaye ni mwaka wa kuzaa matunda, mwaka 2023. Kumbuka yoyote anayesikiliza, tunakuja tumevaa vazi jeupe kwenye mkesha wa mwaka mpya. Sababu kubwa na lengo kubwa ya kuvaa vazi jeupe nitakueleza zaidi kwenye mkesha huo. Kwa hiyo tunapovaa vazi jeupe siku hiyo ya Jumaa, siku hiyo ya mkesha wa mwaka mpya, ndugu msikilizaji, ina maana tunavuka mwaka tukiacha magumu yote na matatizo yote huko. Na ndio maana Bwana Yesu alipofufuka kutoka katika wafu, lile vazi jeupe alikuwa amevaa aliliacha kaburini, akatoka akiwa mtu mwingine. Na ndio maana tunapovaa vazi jeupe ni ishara kwamba matatizo yote ya mwaka 2022 tunayaacha yote, tunaondoka mwaka mwingine katika hali ya utukufu na ushindi mpya. Hebu jitahidi sana kuhudhuria katika mkesha wa mwaka mpya. Utakuwa ni mkesha mkubwa sana wa kipekee sana. Tutaandaa chai pia kwa ajili ya watu watakaokuwepo pale, ili tu utukufu wa Mungu uwe pamoja na wewe. Barikiwa sana. Amen.
Naam, barabara kabisa. Natumai ni mengi umejifunza, ni mengi umeelimika kunako mazungumzo ambayo tumeyafanya hapa. Mimi na Nabii Morris Ernest wa kanisa la Divine Network Ministry International liliyopo kati ya Buhongwa, Nyamagana mkoani Mwanza. Tayari umejifunza hapo. Nisema kwamba nikushukuru kuwa nami mwanzo hadi mwisho, na naitwa David King, International Journalist. Kinyuma kamera alikuwa Damas Kunju, kwa sheria kwamba mwanga unaoona huo unakuwa vizuri kabisa. Tukutane wakati mwingine, mara nyingine. Bye bye.